Yesu asifiwe. Na tunaenda kuendelea na somo letu ambalo tulianza siku ya jana, ambalo lilikuwa na kichwa kinasema matokeo ya hekima katika nafasi yako. Matokeo ya hekima katika nafasi yako. Yesu asifiwe sana. Kwa leo tunaendelea na jana tulikwambia unatakiwa ufanyeje ili upate hii hekima ambayo tulikuwa tunaiongelea. Na hekima ambayo tunaiongelea leo tunaiangalia kutoka kwenye engo ya hekima ya kutusaidia kusolve matatizo, kutatua changamoto mbalimbali kwenye nafasi ambazo Mungu ametuweka. Nafasi inawezekana ikawa ni ndoa, nafasi yako kwenye ndoa, nafasi yako kama kiongozi, nafasi yako kazini, kwenye biashara, nafasi yako kwenye ufugaji, nafasi yako sehemu yoyote ile. Migogoro lazima ije, changamoto lazima zije. Sasa una hekima kiasi gani ya kukusaidia kusolve hizo changamoto ambazo zinakuja kwenye maisha yako, kwenye nafasi yako? Ndicho kitu tunachokiangalia. Tulikwambia hekima ni pana mno, hekima ni kubwa mno, lakini leo tunaiangalia kwenye engo, kutoka kwenye engo ya kusolve matatizo yetu. Hekima kwenye kusolve matatizo yanayokuja kwenye nafasi zetu. Haleluya. Tusomee Mithali 23 mstari wa 15. Mithali 23 mstari wa 15.
Mwanangu, kama moyo wako una hekima, moyo wangu utafurahi, naam, moyo wangu.
Anasema, mwanangu, huyu ni Mungu, kama moyo wako una hekima, moyo wangu utafurahi. Naam, moyo wangu. Huyu ni Mungu anazungumza. Anasema, mwanangu, kama moyo wako una hekima, moyo wangu utafurahi. Naam, moyo wangu. Anamaanisha nini hapa Mungu? Kwamba utamfurahisha Mungu pale utakapokuwa na hekima. Na hasa kwa sababu tunaangalia kutoka kwenye engo ya kutatua matatizo. Basi utakapokuwa na hekima kwenye kusolve matatizo, kwenye kusolve changamoto, kwenye kutafuta suluhu kwenye migogoro mbalimbali ambayo inakuja kwako, utakapokuwa na hiyo hekima, basi utamfurahisha Mungu. Na tulisema hii hekima ambayo tunaiangalia ni hekima ambayo inakusaidia kutatua changamoto na kuacha hiyo changamoto na kuacha hayo mazingira kwenye amani. Yaani kuna changamoto imetokea labda kwenye familia, basi wewe utasimama na utaleta suluhu kwa kutumia hekima kutoka kwa Mungu, na kutakuwa na amani. Hakutakuwa na mtu ambaye atatoka na kinyongo, lakini amani itatawala. Sasa hapa Mungu anasema, mwanangu, kama moyo wako na hekima, moyo wangu utafurahi. Maana yake utamfurahisha huyu Mungu kama utatatua changamoto zako kwa amani. Usiwe na ugomvi. Mungu asitukane, jina lake lisitukane, zaidi yeye apate utukufu. Kwa nini? Kwa sababu uliitumainia hekima yake na yeye amekujaza moyo wako hekima, basi unamfurahisha na Mungu. Lakini ikiwa kinyume, manake Mungu hatafurahi, utauchukiza moyo wa Bwana. Sasa unapataje hekima? Hii hekima ambayo tunaizungumza unaipataje? Tusomee Yakobo 1 mstari wa 5.
Biblia inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
na aombe dua kwa Mungu,
na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Simple tu kama hivyo. Rudia tena pole pole kabisa kwa utaratibu. Na wewe kama una Biblia, soma Biblia yako, pigia na mstari kabisa hilo neno, weka alama kama unaweza ku highlight, alafu acha liingie ndani ya moyo wako lizame kabisa. Ehe, inasema
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, wewe mwenyewe unaweza kujiweka hapa, lakini nikipungukiwa na hekima,
na aombe dua kwa Mungu,
naombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala akemee, naye atapewa.
awapaye wote kwa ukarimu, kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Yaani hii ni garanti tayari Mungu amesema naye atapewa. Kwa unapoenda mbele za Bwana na kuhitaji hekima, Mungu anasema atakupa. Nikisoma tafsiri nyingine hapa ya kusoma kwa urahisi, TKU inasema hivyo, kama mmoja wenu atapungukiwa na hekima, anapaswa kumwomba Mungu anayewapa watu wote kwa ukarimu, naye atampa hekima. Hivyo kama mmoja wenu atapungukiwa na hekima, anapaswa kumwomba Mungu anayewapa watu wote kwa ukarimu, naye atampa hekima.
Kwa kumbe kuna garantia hapo. Ukihitaji hekima, muombe Mungu naye atakupa. Ndivyo neno linasema, ukimuomba naye atakupa. Lakini tatizo, watu wengi sana tunaangalia kwa namna za dunia. Kuna hekima ambayo sio hekima ya Mungu. Kuna hekima ambayo ni hekima ya dunia, ambayo ndio watu wengi sana wanaiangalia. Wanaangalia namna ya kusolve matatizo yanayowapata kwa namna za kidunia. Hawaombi mbele za Mungu kwamba Mungu, naomba hekima yako ninapoliendea hili jambo, ninapoenda kutatua hili tatizo, ninaomba hekima yako. Lakini wanaangalia watu wa dunia huwaga wanasolve vipi hili tatizo. Watu wengi sana hawaendi mbele za Bwana kuomba hekima. Inamaanisha Mungu afurahi. Tusomee hapo Yakobo 3:17, anzia mstari wa 16.
Biblia inasema, maana hapo palipo na wivu na ugomvi,
15, anzia 15.
hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu.
14.
Mstari wa 14, lakini mkiona wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu.
Umesikia kuna hekima ya dunia. Kama unaona kabisa umesolve tatizo na bado kuna wivu, bado kuna uchungu, bado kuna kinyongo, maana yake hiyo hekima haijatoka kwa Mungu. Hekima inayotoka kwa Mungu inamwacha kila mtu yuko na amani. Kunakuwa na amani. Kunakuwa na amani. Kwa kama bado kutakuwa na uchungu, bado kuna wivu, neno linasema hiyo hekima haijatoka juu. Hiyo hekima imetoka duniani.
Turudie mstari wa 15. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi,
Kwanza ni safi. Hekima tunayozungumzia, hekima ya Mungu, kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
Hiyo ndio hekima inayotoka juu. Kwa kama kuna mazingira unaona kuna unafiki, hiyo ni hekima ya dunia. Kama kuna mazingira unaona hakuna upendo, hiyo ni hekima ya dunia. Kama kuna mazingira unaona kuna fitina, unajua watu mnaweza mkakaa hapo watu watatu, mtu mmoja ana solve kesi ya watu wawili, lakini tayari yule mtu amechukua side. Kuna upande ambao anauangalia. Yaani mnaweza mkakaa hapo mkaongea vizuri kabisa, mnatafuta solution. Baada ya hapo huyu mtu anaweza akaenda kwa yule mwingine akamwambia, pale mimi nilikuwa najaribu, nimemwona tu anavyoongea hapa, nimemwona tu. Kuna watu wako hivyo. Hiyo sio hekima ya Mungu. Sio hekima ya Mungu. Na huyo ni kiongozi, anaweza kuwa ni kiongozi kabisa, lakini anamfavor mtu mmoja, na wakiwa pale wako wawili anatafuta solution, anaweza aka act, aka pretend kwamba anatafuta solution kweli, lakini wakimaliza pale ana side na mtu mmoja, na anaweza akamwambia kabisa, unajua alinifuata kabla ya hapo, akaniambia, akalalamika, akalalamika, akaongea hiki na hiki na hiki na hiki. Hiyo sio hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu haiko hivyo. Na kama uko hivyo, hili neno limeachiliwa kwako, badilika. Viongozi sehemu yoyote ambayo uko, don't take sides. Usichukue nafasi moja, usielemee kwenye upande mmoja. Mungu amekuamini kwenye hiyo nafasi kama kiongozi, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kazini, iwe ni sehemu yoyote ile, kwenye vikoba huko, don't take sides. Kaa kama Mungu. Unajua Mungu amekupa hiyo nafasi umwakilishe yeye. Sasa Mungu anachukua sides wapi? Maana anampenda kila mmoja. Kwa hekima inayotoka juu haina fitina, haina unafiki. Huu ndio unafiki tunaozungumzia hapa. Yaani machoni pa mtu unaongea kitu kingine, akishaondoka unatoka hapo unarudi kwa huyu. Na wewe ndio ulikuwa hapo kama mwamuzi. Sasa hicho kitu Mungu akitaki na afurahishi nacho. Amesema kule, moyo wako ujae hekima na yeye moyo wake utafurahi. Kwa kama umeshindwa kuonyesha hekima ya Mungu hapa, inamaanisha umemchukiza na Mungu na tena umemwaibisha. Kwa kama kuna viongozi hapa, don't take sides. Kama ni kesi ya kuamua, be neutral. Tena waweke hao watu sawa kabisa. Kama kuna mtu amekosea, mwambie kabisa. Yaani usifeve watu, mwambie ukweli, mwambie ukweli mbele ya huyo, na mkitoka hapo mmemaliza. Mmemaliza, umesolve case, kila mmoja aondoke na amani yake. Lakini sio baadaye unaanza kumzungumzia na mtu mwingine na mwingine, na wewe ni kiongozi na ni mwakilishi wa Mungu. Ili neno limeachiliwa kwako. Kiongozi sehemu yoyote ile, hata makanisani, you can imagine hivi vitu vinatokea mpaka na makanisani.
Kuna unafiki kwenye makanisa, na ni kanisani, na hata kwenye makanisa ya walokole. Huyu na huyu, huyu na huyu anakaa, huyu anamteta huyu, huyu anamsema huyu, huyu anamsema huyu. Yaani mvurugano tupu. Hakuna hekima hapo. Roho Mtakatifu ataoperate saa ngapi? Tunaelewana wana wa Mungu? Mbona mwitikii? Mpo? Tunaelewana vizuri? Wangapi ni viongozi hapa? Nyosha mkono. Inawezekana ni kiongozi wa department yako kazini, kiongozi kwenye vikoba, kiongozi sehemu yoyote ile, kiongozi wa mtaa. Hebu nyosha mkono. Kanisani mko wengi. Mmelisikia neno vizuri? Mmelisikia neno vizuri? Yes, hebu nenda kamwakilishe Mungu kwenye eneo lako ulilo Mungu ambao amekuweka hapo. Mwakilishe Mungu. Usio na uswahili Swahili, maana sasa tuseme ni uswahili. Usiwe Mswahili. Mwakilishe Mungu vyema. Hata kama ni kwenye familia umepewa sauti, amua kwa haki, usigandamize wengine. Mpe kila mmoja nafasi. Maana kwenye familia kuna watu wengine wamedharaulika kabisa, hata ukiongea kitu waga wasikilizwi. Wameshaona ni vitu ambavyo havifai. Sasa wewe kama ni kiongozi ambaye umewekwa na Mungu, amua kwa haki. Mpe kama kuna inatakiwa ni nafasi kila mtu aongee, mpe kila mtu nafasi aongee. Acha kila mtu ajisikie kwamba anapendwa na Mungu, kwa sababu ndio mwakilishi ambaye umewekwa hapo na Mungu. Mfanye kila mtu ajisikie raha. Yaani aim yako mfanye kila mtu asikie raha kuishi hapa duniani. Yaani hata kama unaona kabisa huyu ni mdhaifu, huyu ni fukara, wewe mpe heshima ile ile, heshima ile ambayo Mungu anamwangalia. Mungu akimwangalia na wewe ni mtoto wangu huyu, ni mwanangu. Sasa wewe kama umepewa dhamana kama kiongozi, basi mtreat kila mtu kwa usawa, usipendelee. Amen viongozi. Tumeelewana viongozi, sema amina. Yes. Sasa katika nafasi mbalimbali ambazo kila mmoja amewekwa. Hapo nimeongea kwa viongozi, lakini kuna nafasi mbalimbali. Kila mmoja kwenye nafasi yako lazima utakutana na hizi changamoto. Lazima utafika wakati ambao unatakiwa ukae kama hakimu na usolve matatizo. Inawezekana ni kwenye familia, uko kama mke, uko kama mume, uko kama mtoto, uko kama kiongozi wa ukoo fulani. Yes, inawezekana ni kazini, inawezekana ni sehemu yoyote ile. Lakini kuna point itafika utahitaji kusimama kama hakimu na kutoa suluhu kwa watu. Na hapa ndipo ambapo Mungu anataka hekima yake itawale. Hekima yake itawale. Na unaipataje? Omba. Ukijikuta uko kwenye situation unatakiwa kukaa kama hakimu, kabla ya kwenda hiyo sehemu, omba. Na kitendo cha kuomba hekima ni kila siku. Kama kuna kitu ambacho unatakiwa ukiombee sana ni hekima. Kwa sababu hekima imebeba vitu vingi sana. Tumwambie hekima ni pana mno. Imagine Mungu mwenyewe anaangalia hekima kwa namna tofauti. You can imagine hata ulimwengu wote uliumbwa kwa hekima ya Mungu. Kwa hiyo unahitaji kuwa na hekima. Ombea, jiombee hekima kila siku. Hata asubuhi ukiamka mwambie tu Mungu, ninaomba wisdom yako ya kunipeleka siku ya leo. Kila nitakachokutana nacho nitakapoenda, hekima yako itawale. Alafu omba kwa imani kabisa. Alafu toka. Kama kiongozi, omba hivyo hivyo. Na ikitokea situation unatakiwa usimame katikati kama mwamuzi, nenda kaombe, nenda hata omba udhuru, nenda hata toilet, hata wapi. Say a prayer. Mwambie Mungu, sitaki kuamua kwa akili zangu. Ninaomba hekima yako iamue. Amen. Kuna mambo mengine hayasoviwi na maombi, yanasoviwa na wisdom, yanasoviwa na hekima. Hayasoviwi na maombi, ni hekima ndio inayohitajika hapo. Na hii hekima ni ile hekima inayotoka juu. Kwenye ndoa wake, hiyo nafasi ya kuwa mke ni nafasi kwenye ndoa ambayo Mungu amekuweka, kwa sababu ni huduma. Ndoa ni huduma. Kwa hiyo ni nafasi ambayo Mungu amekuweka hapo. Una apply hekima kwenye ndoa yako. Migogoro inapotokea, unasimama kama mke, kama kiongozi mke kwenye familia yako. Una solve hiyo migogoro kwa hekima. Ndio swali langu hilo. Maana ukiishia kununa ni unafiki, tumesoma kule juu. Ni fitina. Maana hiyo sio hekima inayotoka juu. Wake mnaonuna mko hapa? Mko? Mbona kama mko wakati mko?
Kununa sio hekima. Talk. Jifunze kucommunicate. Na kila wakati kumbuka kwamba mimi niko hapa kwenye nafasi kama mke, Mungu ameniweka hapa kama msaidizi. Kwa ninapoona kuna changamoto imekuja, natakiwa ni apply hekima ya Mungu. Ninaiapplyje hekima ya Mungu hapa sasa? Natakiwa niombe. Utakutana na mume ambaye anafanya maamuzi yake mwenyewe. Kuna cases kama hizo. Ashirikishi. Kuna waume ambao hawashirikishi wake zao. Usikae ukasema Mungu mimi huyu basi tena. Wako anajenga nyumba mke ajui. Anafanya decision mke ajui. Sasa hekima yako hapo imefika wapi? Mungu ana hekima yote. Mungu anaweza kukusaidia kabisa namna ya kuenenda kwenye situation kama hiyo. Sasa usiishie kulalamika mpaka kwenda kusema kwa watu. Hiyo sio hekima kutoka kwa Mungu. Lakini je, una apply vipi hekima ya Mungu kwenye ndoa yako kama mke? Ngoja nikusomee hapa. Huyu ametuandikia anasema hivi. Anasema, shalom watumishi. Mimi ni mwanamke, nina watoto wawili, wana mwaka na miezi 8. Niko kwenye prayer marathon 2 siku ya 12. Mume wangu aliponioa aliniachisha kazi. Nimekaa nyumbani miaka 2 bila kazi wala shughuli yoyote. Aliahidi atanifungulia biashara, lakini hapana. Nimekuwa nikimuomba sana Yesu juu ya ndoa yangu miaka 2 sasa. Napigwa, nanyimwa hela, yani ananunua vitu vyote yeye peke yake, anishirikishi chochote kuhusu kazi au maendeleo ya familia. Nimeshawahi kumfuma na meseji nyingi tu za wapenzi wake, ila kupitia somo la utulivu, imani na uvumilivu vimekuwa mwongozo kwenye maisha yangu. Jana kulikuwa na harusi. Anasema jana kulikuwa na harusi kanisani, ila hao wanaofunga harusi hawakuhitaji msimamizi. Hivyo ilipokuwa imeanza, kumbe bwana harusi alikuwa kamwandaa rafiki yake amsimamie. Tunaenda sawa hapo? Tunaelewana hapo? Bibi harusi alipoambiwa, kwa sababu hakuwa amejiandaa, walimfuata mume wangu kumuomba ili sasa huyu binti, huyu mke akamsimamie yule mke, lakini msimamizi wa mume ni mwanaume mwingine. Tumeelewana mpaka hapo? Wakati harusi inaendelea, sisi wapambe tukawa tunacheza kama ilivyo kawaida. Sio walikuwa wanachezaje? Si walikuwa wameshikana au imekuwaje? Tulipofika wakati wa keki, ikabidi mimi nilishane na yule best man. Nilipiga magoti tu kawaida. Kama namlisha vile, kama Wasukuma wanavyofanyaga vile. Anamlisha alafu sio mume wake. Tumeelewa hapo? Anasema nilipiga magoti tu kawaida. Kumbe kile kitendo kimemuuma mume, akabeba watoto na dada wa kazi hapo hapo wakaenda nyumbani. Niliwaona ila sikuchukulia serious kwa sababu alikuwa anaumwa na kesho yake alikuwa anasafiri. Hivyo nilijua anaenda kupumzika. Niliporudi usiku aligoma kufungua mlango. Kumbe dada wa kazi na watoto walirudishwa nyumbani kwa wazazi wangu. Yaani kawashusha nje ya geti na begi lao la nguo, yeye akaondoka. Leo asubuhi amesafiri ndio, ila ameniachia nguo zangu kwenye buti la gari. Ufunguo wa gari kamwachia rafiki yake, nikachukua nguo zangu na vitu vilivyobaki. Atanifungatia vitu vilivyobaki, atanifungashia niletee kwetu akirudi. Watumishi, babangu amepooza, hawezi kutembea vizuri, mama yangu ni mgonjwa, ili kuniona hapa na watoto ni shida kubwa. Pressure zinapanda, pressure zinapanda tu, sijapewa hata shilingi 100. Amefungia kila kitu ndani, maziwa ya watoto, unga, uji na kadhalika. Ila najipa moyo, ninaomba maombi yenu. Mmemsikia vizuri kabisa. Hebu wake mnyoshe mikono niwaone. Nani anaweza kutuambia huyu amekosea wapi? Au aliyekosea hapa ni nani?
Asifiwe.
Amen.
Mimi ninapofikiria yule mwanamke alikuwa anamjua mume wake. Ndio? Kwa hekima asingekubali yule mwanaume mwingine asimame ule upande mwingine. Ni bora angewaambia wamshawishi yule mwanaume, wote wawili wasimamie ile harusi.
Wow. Hebu mpigieni makofi. Yaani umeongea kabisa kitu ambacho nilikuwa nimeandika hapa.
Wewe umeelewa vizuri kabisa. Know your husband, know your wife. Yaani unajua kuna watu wengine ndio yao ndio sio, sio yao ndio ndio. Na nyinyi wengine mko hapa. Anaweza akakwambia nenda tu hamna shida. Lakini kumbe hapa alikuwa anamaanisha wewe unaenda kufanya nini wakati wewe sio mwanaume wako? Lakini mdomo umesema nenda tu. Sasa unatakiwa ujue mume wako, umjue partner wako, umjue mke wako. Haikuwa sawa. Hapo ni hekima ilitakiwa hapo. Yaani kwanza hapo kuna watu wengi wa kujifunza. Wale wenyewe maharusi wale waliokuwa wanafunga ndoa wale. Wale wanatakiwa wajifunze wapi? Nani ameona kosa lao hapo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kosa la wale maharusi wawili kuchagua wasimamizi ambao sio wanandoa.
Hem, tutengeneze microphone atusikie.
Kosa la wale maharusi wawili ni kuchagua wasimamizi ambao sio wanandoa.
Amina. Sawa. Na mwingine? Kuna mama hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kosa lao ni kwamba hawajawaandaa wasimamizi, wakawashtukiza dakika za mwisho. Kwa hiyo ina maana huyu dada kwa kuwa anajua tabia mume wake akasema nendeni mkamwombe mume wangu ruhusa. Lakini kosa lao ni kwamba hawajajiandaa kuwa na wasimamizi.
Asante sana. Kuna mtu mwingine anajibu la tofauti? Yule kule nyuma kimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kwa wanandoa ambao walikuwa wanaenda kufunga harusi, wao hawakai wakaongea. Kwa hiyo hamna communication hapo kwanza.
Yes. Umeona hapo kwanza? Kuna jibu la tofauti? Aya, mpe huyu ana jibu la tofauti.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi ninachokijua, wasimamizi wa ndoa ni wazazi. Na katika changamoto ambazo mtakazozipitia au kwa jambo ambalo hamfahamu, watu ambao watapaswa kuulizwa na kufahamishwa ni wale wazazi ambao wamewasimamia. Sasa walichokosea ni kutokujua kwamba tunahitaji wazazi, na kitu cha pili kuchukua wazazi ambao hawako pamoja. Ninachokiona.
Yes. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo watu wanatafuta sana hekima za dunia. Yaani hapo kwanza wale walikuwa hawa-communicate. Imagine dakika ya mwisho ndo mume anamwambia nilishachagua huyu hapa rafiki yangu best man. Sasa you can imagine ndoa ikiingia, wakiingia wakishafunga ndoa huko ndani kutakuwaje? Kama kumekuwa na miscommunication kabla kabisa, huko mbele kutakuwaje? Alafu kwa namna ya dunia sijui hao wasimamizi kazi yao ni nini haswa. Lakini kama kazi yao ni kusimama kama wazazi kama alivyosema huyo dada hapo. Sasa huyu mke wa mwingine, huyu mume na huyu mume wa mwingine wanakusaidiaje? Na ni wako tofauti. Na ndo sasa hiyo watu wengi sana wanaangalia kidunia. Yaani saa hizi msimamizi mtu anaangalia mwenyewe anasema bibi harusi anatafuta msimamizi ambaye hajamzidi urembo, asije kamfunika siku ya harusi. Tena uhakikishe gauni lako linakuwa la kawaida. Wanatafuta kwa namna ya kidunia dunia. Na ndio kitu ambacho Mungu hataki hapa. Anasema hekima ya dunia should not lead you. Tafuta hekima ya Mungu. Kama unatakiwa kuwa na wasimamizi, omba basi. Omba hekima kutoka juu ikuongoze kwenye kila kitu unachokiendea. Angalia sasa. Ndoa hii hapa imeshavurugika, sijui hata kama amesharudi kwao. Mume naye kakasirika. Hapa kila mtu ana kosa lake hapa. Kila mtu analo la kwake. Wote, yani wote hao maharusi wale wawili na hao wasimamizi, huyu msimamizi wa kiume na hawa wote hawa wawili hao wote, kila mtu ana kosa lake hapa. Wote wamepungukiwa na hekima. Na ndio ndoa nyingi ziko hivyo saa hizi. Watu wanaingia kwenye ndoa kama fashion. Lakini hiyo ni huduma, ni ministry, na Mungu anatakiwa awe katikati yenu hapo ili muweze kwenda kama anavyotaka yeye. Lakini angalia na watoto ndio wanaokuwa affected. Imagine watoto wamebebwa wameenda kuachwa hapo nje na mizigo yao, watoto. Huyo ni mume. Lakini mume naye anashindwa namna ya kusolve matatizo. Kwa nini umeshindwa kuongea ukweli kwa mke wako? Hichi kitu hakijakaa sawa. Hapo hapo tena mbele yao wasimamizi. Ndio unatakiwa kuwa na ujasiri. Mtu anakuja na kuomba, naomba mke wako anisimamie, anamwambia Kwanza imekuja short notice, alafu kitu hakiwezekani. Wewe waambie fact kabisa, alafu usiogope chochote, si unaongea ukweli.
Tunaongea ukweli. Unatakiwa kuwa na huo ujasiri, na wewe isije kukutokea hii siku moja kwenye mazingira yoyote ile. Wewe be bold. Unaona kabisa hili swala lijawa sawa, liko sawa, kataa hapo hapo. Hata kama kuna mchungaji, hata kama kuna nani, ongea tu kwa hekima, mwambie Mungu, naomba hekima yako, lakini mwambie no, mchungaji, hichi kitu hakijakaa sawa. Hakijakaa sawa. Yaani hata kama watu watakuchukia, nikwambia wewe simama, simama kama mtu ambaye unaongozwa na Roho Mtakatifu katika hekima yote. Hapo utamfurahisha Mungu. Lakini angalia, shetani ameingia. Ameingia, ndoa inavurugika, hakuna amani, watoto wanavurugikiwa, kusudi la Mungu linaharibika. Maana kama Mungu ameweka kwenye hiyo ndoa, kuna kitu anategemea kutoka kwenu. Sasa mmeruhusu shetani aingie katikati, ndoa imevurugika, hakuna tena kusudi la Mungu hapa. Tunaelewana wana ndoa? Tunaelewana vizuri? Wana ndoa mpo? Mmeelewa vizuri? Huyu anasema, watumishi, nina changamoto, nahitaji msaada wa maombi. Naomba una ushauri. Ninaishi na mwanaume, sijafunga ndoa. Tuna mtoto mmoja alinipa mahari. Mwenzangu ni mtumishi na ana huduma yake, ila anapata ugumu hata wa kujengeka kiroho, kwa sababu mwenzangu aniruhusu kwenda popote kwenye huduma na anishirikishi chochote kuhusu huduma wala malengo yake. Hapa nilipo simuelewi. Kuna vitu vingine wanajua watu baki, lakini mimi siambiwi chochote, naishia kuona kwenye mitandao. Sielewi watumishi, nifanyeje? Nimeumia sana, hata sioni mwelekeo wa maisha yangu ya mahusiano. Kamaliza. Haya, zamu ya singles. Singles mko? Singles, huyu amekosea wapi kwanza? Huyu hapa, au kama kuna mtu unamuona, kuna dada hapa anataka kuongea.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo walichokosea wanaishi kabla ya ndoa.
Wanaishi kabla ya ndoa. Na cha kusikitisha zaidi, kuna mtumishi wa Mungu hapa. Kuna mtumishi wa Mungu yuko huku ndani. Amesema ni mtumishi, tena amesema ni mchungaji, lakini wanaishi hawana ndoa. Tunawaambia kila siku, nenda kafunge ndoa. Sasa hapa unakuwa confused na kitu gani? Si uondoke. Why are you confused? Kwani hata sio swala la kuja kutuomba sisi ushauri. Wewe hauko kwenye agano la ndoa, beba mizigo yako, ondoka. Yaani hapo tayari umeshajishusha wewe mwenyewe thamani. Hawezi kukudhamini. Hawezi kukupa thamani. Kwa sababu kwanza umejipeleka huko, umekuwa kama mke, yani you are desperate. Hapo kwa tukisema neno bila kupinda pinda, wewe uko desperate na ndoa. Unaogopa, hivyo nikisema narudi kwetu, mara kaletwa mtu mwingine hapa, itakuwaje? Lakini kama unajitambua, beba mizigo yako, ondoka. Hata kutafuta kama wewe ni kitu cha thamani. Kwanza umeshaanza kuona kumbe ndoa yenyewe ndio iko hivi. Hapa tu tumekaa hatujafunga ndoa, anishirikishi vitu vyake nashtukizia tu. Sasa unakaa unafanya nini hapo? Kuwa na ujasiri, ondoka. Kama ni wa kwako hata kufuata kule kule uliko. Lakini sio swala la kuanza kusema nimechanganyikiwa. Huyu mwisho wa siku anaweza kujikuta anajiua. Anajiua kwa sababu tu ya mahusiano na hana raha. Sasa huna raha, unafanya nini hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na singles hapa. Msije mkajikusanya mkakaa come we stay, sogea tuishi. Na kama kuna watu hapa mnakaa sogea tuishi, ni neno lako hili. Nenda kafanye maamuzi saizi. Ingia kwenye agano la ndoa au ondoka hiyo, ondoka hapo mahali. Msikae katika dhambi. Hiyo nayo ni wisdom. Hiyo nayo ni hekima kutoka kwa Mungu. Be expensive. Kama vile Mungu alivyokuumba wa thamani. Na hili tatizo huwaga sana kwa wadada. Wadada mko desperate mno. Yaani mnaona maisha ni ndoa. Maisha sio ndoa. Yaani usijione wewe uko nusu kama uko kwenye ndoa. You are perfect. Na Mungu amekuumba kwa thamani kabisa. Kwa usiwe desperate kiasi hiko mpaka mtu anakudharau kiasi hiko, wakati Mungu akikuangalia na kuona wewe ni mtu wa thamani. Kwa muombe Mungu hekima ya kuendesha maisha yako. Tusomee Wakorintho wa kwanza 3:18.
Korinto wa kwanza 3:18. Biblia inasema mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe
Anasema twende polepole. Anza.
mtu asijidanganye mwenyewe.
Mtu asijidanganye mwenyewe.
Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii,
Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima.
na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima.
Umesikia neno lilivyo zuri? Ukitaka kuwa mwenye hekima, kubali kuwa mpumbavu. Just be a fool. Ndio hichi kitu ambacho jana tuliwaambia. Shuka, yani hata kama watu watakudharau waone, huyu ameshukaje hapa? Mbona anajishusha? Wewe kubali kuwa fool, kuwa mjinga. Lakini kumbe unapokuwa mjinga, wewe ndo mwenye hekima. Sio kila sehemu lazima uongee. Sio kila sehemu lazima uongee. Ukiona kabisa hapa sasa inakuja kuwa hot hapa sasa, haya marumbano, ngoja mimi ninyamaze nishindwe. Yaani nimekubali kwamba mimi nimeshindwa. Nyamaza. Just be a fool. Lakini kuna watu wao kuongea hawakubaliki kushindwa. Hata wake ili tatizo mnalo. Yaani wake nyinyi mnatakaga kubembelezwa na kubembelezwa na kubembelezwa. Inawezekana nyinyi ndio mmekosea, alafu wewe ndio ushinde. Yaani inakuwa kama mashindano kwenye ndoa, mke na mume. Na always mke ndio huwaga anashinda. Mko hapa saizi mmekaa utafikiri sio nyinyi. Lakini tukiwaita waume zenu hapa, tena wengine wanakujaga kushtaki. Waume zenu wanakujaga kutuandikia. Unajua mnakujaga Anointed Room, wanakuja kushtaki Anointed Room. Kuna muumini wenu huko, mke wangu, mpaka na jina na namba ya simu, huyu hapa. Ana kiburi nyumbani. Mnatuweka na sisi kwenye matatizo. Unamuuliza mke naye anakwambia yeye, lakini yeye naye ana shida yake. Sasa yeye ana shida yake, wewe si umeokoka? Wanakuja wanasema ni mkimuona huko anasali anasali, lakini huko nyumbani hamna kitu. Ni mjeuri, ana kiburi, kiburi kilichoshindikana, yani sijui hata mumfanyeje. Imagine mume anaongea hivyo. Lakini ukija hapa tunakuona ni mtu tofauti kabisa. Omba wisdom kutoka kwa Mungu uendeshe hiyo ndoa yako ishinde. Usiendeshe ndoa yako kwa namna ya hekima ya duniani. Shuka, be a fool. Yaani mke ondoka na hili neno, mimi sasa nakuwa tu mjinga. Shuka. Sio kila saa lazima mume ndio aombe msamaha. Jana nilikwambia mtu mwenye hekima neno msamaha liko hapa tu. Wala liko mbali. Mwingine mpaka ulitafute huko kwenye utumbo sio wangapi huko ulitafute. Tena likitaka kutoka linakuja linaishia hapa. Samahani, samahani. Lakini nifanyaje? Samahani kweli mimi naomba samahani. Linapanda linapanda, okay, ngoja niende nikaombe msamaha. Ukifika pale umejipanga vizuri, ukifika unageuza unarudi. Neno samahani halitoki, lakini mtu mwenye hekima neno samahani liko hapa. Yaani kuna kitu gani? Yaani kwa nini unashindwa kusema samahani? Yaani hata kama hujakosewa, unaona kabisa nikisema samahani hii kesi inakuwa solved. Sema samahani. Be a fool. Biblia inatuambia kuwa mpumbavu, hiyo ndio hekima. Kwa hiyo ukitoka hapo ukubali kuwa mpumbavu, iwe ni kazini, iwe ni wapi. Yaani usianze kujitoa misuli, yani kwamba yani mimi nitaonekanaje? Mimi nikiomba msamaha hapa nitaonekana mimi ndio nimekosea. Mungu si anajua. Kama hujakosea Mungu anajua. Wewe omba tu msamaha. Kukubali kuwa mpumbavu ili upate hekima. Wake tumeelewana? Wake tumeelewana vizuri? Au na waume nao wanakuwaga hivyo hivyo? Lakini wake hamjaja kushtaki, wanaokujaga kushtaki ni waume. Wanaokujaga kushtaki ni waume. Wanakuja kwenye simu. Kwa hiyo inatupa picha kwamba wake nyinyi mkija hapa wengi mnakujaga. Mnakujaga basi tu. Hata neno aliyobadilisha, nenda kabadilike ili neno liwe saizi chachu kwako, nenda kabadilike. Kubali kuwa mpumbavu. Kubali kushuka. Acha tabia kununa nuna. Communicate. Kuanzia sasa sema mimi nabadilika. Yaani nikirudi nyumbani mimi mawasiliano, kama ameniudhi sehemu naongea naye. Namwambia mume wangu kuna hii sehemu hapa mimi sijafurahi. Lakini unanuna sasa mtu atajuaje na wewe umenuna?
Hauongei, huyu mtu atajuaje kama umemkosea? Hiyo ni hekima gani? Na wewe nawe ndio, sio mtu anaanza kuuliza uko sawa kweli mke wangu? Niko sawa. Na ndani mwako unajua kabisa uko sawa. Yaani unataka ubembelezwe, ubembelezwe. Mbona nakuona huko kawaida? Uko sawa? Niko sawa. Niko tu sawa, sijisikii vizuri. Wewe na umekosa hekima. Tena huyu amejitolea kukuuliza hata uko sawa. Kwani usifunguke? Na kwanza ikitakiwa kwanza uwe hivyo, wewe utakiwa mwenyewe umwambie mume wangu hapa hiki na hiki. Tena umuite mume wangu, muite kabisa mume wangu. Lile lile jina ambalo unamuitaga ukiona furaha hilo hilo muite nalo hilo hilo. Kama unamuita sweetheart, haya mwambie sweetheart, hapa mbona mimi sijafurahi? Mbona umechelewa kurudi jana hujaniambia na kupigia simu upokee? Lakini unakasirika, unanuna, anajuaje? Unakosa wisdom, unakosa hekima. Na wewe ndo mke umewekwa hapo kama msaidizi. Na waume pia hivyo hivyo. Jua namna ya kumtreat mke wako na umjue vizuri. Usimmistreat. Kama ni kitu cha kuongea, ongea. Mawasiliano ndo kila kitu. Naomba hekima kutoka juu. Na marafiki. Marafiki, mnasolve vipi matatizo yenu? Ni kwamba mnaanza tu kupeana maneno makali huko kwenye msini, kwenye message au kwa namna gani? Nimekwambia kwenye eneo lolote lile ambalo Mungu amekuweka wewe uwe na solution iliyojaa hekima. Sababu unaweza kukutana na marafiki ambao unaona kabisa huyu namna anavyoenenda, Mbona hapa sio Mungu huyu? Ni maneno gani anayatoa haya? Wewe ndio wa kusimama hapo katikati na kumrekebisha rafiki. Au marafiki wanagombana na wewe umejikuta huko katikati. Omba wisdom kutoka kwa Mungu ya namna ya kuwafanya wale watu wakae sawa. Alafu usichukue upande wowote ule. Yaani warekebishe. Alafu ukitoka hapo sio uende kwa rafiki huyu uanze kumwambia huyu rafiki huyu kweli lakini yuko hivi. Huu unaitwa unafiki na tumeusoma pale juu, Mungu apende unafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusomee Wakolosai 2:2 na 3.
Kolosai 2:2 na 3. Ili wafarijie mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapata utajiri wote wa ufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika.
Tunamzungumzia Kristo, anasema ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Kwa hazina yote ya hekima iko kwa Yesu, na yeye ndo anayeachilia kwetu. Kwa ili kupata hekima ya namna ya kuendesha maisha yetu hapa duniani, tunahitaji kwenda kwa Kristo, kwa sababu ghala la hazina liko kwake, alafu yeye ndo aachilie kwetu. Hakuna namna unaweza kwenda kwa hekima yako au kwa akili yako, ni lazima uende kwake ambaye neno linasema hapa hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika kwake. Kwa nenda ka draw hiyo hekima kutoka kwake. Na unaidraw vipi? Kwa maombi. Omba ni kitu ambacho Mungu anataka uombe. Anasema ukiomba nakupa. Kwa ni kitu ambacho unatakiwa ujiombee kila siku ili uweze kujua namna ya kuendesha maisha yako hapa duniani. Mithali 17:28.
Mithali sura 17:28. Neno la Mungu linasema, hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima,
Umeona? Mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima.
akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu.
Akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu. Mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima. Umeona nguvu ya kunyamaza kimya? Sio kila sehemu lazima uongee. Kama unajua kabisa mume wangu mimi huwaga hapendi kuwa interrupted, akiongea nataka tu umwache tu aongee, nyamaza. Yaani wewe usijifanye kuwa ni muongeaji. Yaani hapa ni mjue, jua hicho kitu unachoenda kukisolve. Jua kama ni mume wako au mke wako yukoje. Huwa anapenda akiongea ni mwache aongee, ni nyamaze, nyamaza. Neno linasema hapo hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima. Sio lazima uongee kila sehemu. Nyamaza, sikiliza, kuwa msikilizaji pia. Ukipata nafasi ya kuongea, ongea. Tena wakati unaongea, ongea ukiwa umejaa hekima. Lakini hapa kuna Wake, nazungumza sana kwa habari ya wake kwa sababu ninajua tatizo kubwa sana liko kwa wake. Wake wengi huwa wana midomo kweli kweli. Yaani hapa hata tukiwauliza waume watashuhudia. Sauti zao huwa zinapanda juu. Yaani unaongea ni kama wao, yaani wanachukua ile nafasi kwamba mimi ni mother house, kweli ni mother house. Na kwamba nina nguvu. Wewe ni mume wangu lakini mimi nina nguvu. Bado ni mume wako, ni kichwa cha familia. Shuka. Be a fool. Nyamaza inapohitajika kunyamaza, nyamaza. Hata kazini bosi wako anaongea, inapohitajika kunyamaza, nyamaza. Kuna sehemu mnasuluhishwa, inapohitajika kunyamaza, nyamaza. Kwa soma mazingira na uombe Roho Mtakatifu akusaidie. Neno linasema hapo hata mpumbavu akinyamaza anahesabiwa hekima. Kwa tunasema huyu ana hekima lakini ni mpumbavu. Kwa nini? Aliamua kunyamaza. Kwa sio lazima kila sehemu uongee. Kuna watu mnaongea kwenye mitandao ya kijamii. Mnaongea, mna comment na comment. Kila page mnaenda mna comment. Huyu kaposti zake tu picha yake tu vizuri, wewe unaenda na negative comment. Nyinyi ndio hamna tofauti na hao wapumbavu. Yaani kuna watu kazi yenu huanga ni kutafuta makosa. Kazi yenu kutafuta makosa. Mtu kaposti zake kavaa vizuri, kapendeza. Lakini hapa mbona naona kama mkanda hilo tundu limezidi hapa. Lakini hizo nywele mbona upande huu hujachana vizuri? Yaani kuna watu macho yao huaga yanaonaga negative, negative. Alafu wako kwenye mitandao ya kijamii, kuna siku utatafuta comments zako zote uzifute na utaziona. Kwa kukushauri, nyamaza kimya. Hata kama ni mpumbavu, nyamaza kimya. Sio lazima ucomment kila sehemu. Sio lazima utoe opinion yako kila sehemu. Tena opinion zenyewe ndio hizo negative. Sehemu ya kunyamaza kimya, nyamaza kimya. Hiyo ni wisdom. Hiyo ni wisdom. Alafu tena hao watu hata hamwajui kwenye mitandao, lakini mnavyowakomentia hamwajui wala hamwajui. Mnawaona tu huko kwenye mitandao, si wasanii, si kina nani, unamuona tu huyu si ni nani, si mwimbaji, huyu si ni mwigizaji, lakini unaandika utafikiri unamjua. Neno usomi, mistari ya Biblia hauijui, kuomba uombi, lakini kucomment ni wa kwanza. Fanya mambo yenye tija. Tumia bando yako kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wale ambao watu mmezoea kuwa kwenye mitandao, mnazurura kutwa kucha, mnazurura kwenye mitandao. Kuwa na hekima. Sasa kuna viongozi wengine ambao Mungu amewaweka na anasema hao viongozi wanashindwa kupeleka maendeleo kwenye sehemu ambazo wamewekwa kwa sababu hawataki kwenda kwake. Huyu ni Mungu mwenyewe anasema hawataki kurudi kwake na kuomba hekima yake namna ya kuongoza. Hakuna namna unaweza kuongoza kwa akili zako kama wewe ni kiongozi. Ni lazima urudi kwa ambaye amekupa nafasi. Kwa anasema watu wengi, viongozi wengi sana wanajikuta sehemu ambazo wamewekwa na Mungu anategemea maendeleo kutoka kwenye hizo sehemu. Hakuna maendeleo kwa sababu wameamua kwenda kwa akili zao. Lakini Mungu anataka nenda, mwambie Mungu umenipa hii nafasi. Na waongozaji hawa watu tumeona jana, tumesoma King Solomon, Mfalme Suleiman jinsi alivyofanya. Aliomba hekima ya kuongoza hawa watu. Unaambia Mungu, naongozaje hili kundi? Mbona hii nafasi ni kubwa sana, lakini najua umeniweka, ninaiweza. Ninaongozaje? Nipe namna ya kuenenda. Lakini tatizo, viongozi wengi sana wanaangalia tumbo, na hilo ndo tatizo. Mtu anaweza kawa anataka kugombea leo nafasi fulani, lakini anaangalia tumbo. Lakini sio ile kwamba na mzigo kwamba nataka nisimame nimwakilishe Mungu kwenye hii nafasi ili Yesu atukuzwe, lakini anaangalia tumbo lake. Na mtu kama unaangalia tumbo, ukiingia huko hakuna namna unaweza ukakaa ukashughulika na mambo ya Mungu, hakuna. Lakini Mungu anawaweka hao watu makusudi kabisa, makusudi kwenye nafasi mbalimbali, nafasi mbalimbali anafanya hivyo. Iwe ni nafasi ya ubunge, nafasi ya nini nini, huwa anafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yes, kwa kama ni kiongozi, mshirikishe Mungu. Mshirikishe Mungu, naendaje hao watu wako naongozaje? Kwa nini umeniweka hapa? Unataka nifanye nini? Na atakufunulia. Na atakwambia. Haleluya. Tunaelewana vizuri?
Yes. Lakini kuna ndugu, kuna watu mna sauti kwenye koo zenu, nyinyi ndio wenye sauti, mnasikilizwa. Lakini sema tatizo koo nyingi sana za Kiafrika huwa wanaangalia vigezo vya mtu ambaye ana hela. Yaani kama huo ukoo huyo mtu ndo ana hela, basi yeye ndo anawekwa kuwa sauti. Lakini sivyo Mungu anavyotaka. Koo nyingi sana ziko hivyo. Yaani mtu ambaye ana hela, sio kama wanaangalia sio ni ukubwa au hekima au nini. Huyu ana hela. Na wale wengine ambao ni makapuku wanaona huyu ngoja kwanza tumwache huyu pembeni. Hata asipotoa ushauri ni sawa tu. Yeye ngoja tumpelekee tu matokeo, unajua tumeamua hiki hiki na hiki na hiki. Lakini Mungu anataka ndugu mkae na nyinyi, kwa sababu ni familia hiyo, Mungu ndo ameianzisha. Kaeni kwa upendo, mtatue matatizo yenu kwa upendo, kwa hekima, ili yeye peke yake atukuzwe. Kwa hiyo wewe ambaye umepewa nafasi kama kiongozi kwenye familia yako, be fair. Be fair. Na be fair ukijua kabisa kwamba hii nafasi nimepewa na Mungu. Nimepewa na Mungu ili hii familia ikae sawa. Hii familia ikae sawa na yeye atukuzwe. Kwa simama kwenye nafasi yako hapo. Sasa nini kinatokea pale ambapo una apply hekima ya Mungu kwenye nafasi yako? Kwa hiyo hekima nenda kaitafute kwenye nafasi yako yoyote ambayo umewekwa. Iwe ni biashara, iwe ni ufugaji, ukakutana na sehemu unatakiwa ukae katikati usolve kesi. Wewe kama sehemu inakutaka kushuka, shuka. Usijiinue, yani usikuze misuli yako. Unapata matokeo gani unapokuwa na hekima? Namba moja, kibali. Tusomee hapo Mithali 11:30.
Biblia inasema mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima,
Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima,
na mwenye hekima huvuta roho za watu.
mwenye hekima huvuta roho za watu. Mtu ambaye ana hekima huwa anapata kibali. Hii ni automatic. Kama una hekima, kibali kitaenda na wewe. Watu watakukubali kwa sababu una hekima. Kwa hiyo utapata matokeo kwenye nafasi yako ya kupata kibali. Uko kwenye nafasi yako na una hekima, utaenda na kibali. Na Mungu ataachilia hichi kibali kwa sababu unamfurahisha. Kwa hiyo wewe ambaye unajiona kabisa una kibali, hebu jikague na wewe kama una hekima. Angalia hapo, alafu nenda kacheki. Hivyo nina hekima mimi ninavyoongoza hawa watu. Nina hekima kwenye nafasi yangu jinsi ninavyoenda na hawa watu. Na kwa nini unakosa kibali? Wakati Mungu amesema mtu mwenye hekima anapata kibali. Kwa hiyo jikague hapo. Unataka kibali kutoka kwa Mungu, kuwa na hekima. Kwenye ndoa yako hivyo hivyo, kwa nini hauna kibali? Kwa nini hauna kibali kwa mke wako? Kwa nini hauna kibali kwa mume wako? Una hekima, hekima ndio inayo operate ndoa yako. Jikague hapo. Lakini mtu mwenye hekima anapata utajiri. Hekima inatajirisha. Mithali 21:20.
Biblia inasema kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima,
Anasema kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima.
bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza.
Bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza. Anasema kuna hazina, maanake kuna ghala ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima. Inamaanisha mtu mwenye hekima huyu hatapungukiwa, kwa sababu kuna ghala au kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani yake, katika maisha yake. Inamaanisha huyu mtu atakuwa tajiri, kama ambavyo tumeona kwa Suleiman. Suleiman aliomba tu hekima, lakini tulisoma jana Mungu akampa mali, akampa utajiri, akampa na alikuwa tayari ni mfalme. Yes, alikuwa na mali, alikuwa tajiri kuliko watu wote, alikuwa na hekima kuliko watu wote. Kwa hiyo hekima, unapokuwa na hekima na utajiri unaambatana nao. Lakini unapokuwa na hekima, Mungu anakutanua, anakupa maongezeko. Hem, tusomee Mithali 11:2.
Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu.
Anasema kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Kiburi, kuna watu wana viburi. Kiburi hiki ni kinyume cha unyenyekevu. Mtu hataki kushuka. Hataki kushuka, yani kunyenyekevu kwake yeye ni yeye. Kiburi kinaitwa hicho. Anasema kijapo kiburi ndipo ijapo aibu.
Bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Mtu mwenye hekima ni mnyenyekevu, yuko tayari kushuka, yuko tayari kujishusha, yuko tayari kudharauliwa kama Yesu tu. Yuko tayari hata akisingiziwa, yuko tayari. Yeye mwenyewe anajua ukweli ni huu, kwa hiyo yuko tayari kwa lolote. Sasa kama huyu atakuwa na unyenyekevu, neno linasema wanyenyekevu Mungu anawainua. Kwa kama Mungu atakuinua kwa sababu ni mnyenyekevu, inamaanisha utaongezeka na kutanuka. Kwa hekima inakupa kuongezeka na kutanuka kwa sababu ya unyenyekevu. Yesu asifiwe sana. Lakini matokeo yako mengi sana. Baba anasema matokeo yako mengi sana kwa watu ambao wana hekima na wananitii mimi. Haya ni maneno yake mwenyewe. Matokeo yako mengi sana kwa watu ambao wana hekima na wananitii mimi na kufuata maelekezo yangu. Na watu wengi sana wamekuwa hivi na maisha yao yamebadilika. Kwa kitu Mungu anachotaka, mtii, kuwa na hekima, ongozwa na yeye, alafu utamuona. Amesema moyo wake utafurahi. Kwa hekima inapokosekana kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka, maana yake unapoteza, unampa Mungu hasara, na hiyo nafasi haikufai kabisa kuitumikia. Kwa nenda kajikague kwenye eneo lolote ambalo Mungu amekuweka. Kuna watu mmepewa hapa kofia nyingi nyingi. Kazini wewe ni kiongozi, bado ni mke, bado ni mume, lakini bado ni kiongozi tena, si kwenye wapi, kanisani huko tena ni kiongozi. Mmepewa kofia nyingi nyingi. Hizo kofia zote Mungu alizokupa nazo zote zinakuhitaji. Ndio maana Mungu amekupa, ameona unaweza. Kwa hiyo unapotumika kazini, huku kanisani kusishuke, kwenye huduma kusishuke, kwa sababu Mungu ameona vyote unaweza. Kwa kama ni kanisani, tumika kwa nguvu ile ile na hekima ile ile. Kazini pia tumika kwa nguvu ile ile, hekima ile ile. Huko kwenye ndoa tumika kwenye ndoa yako kwa nguvu ile ile, hekima ile ile. Yaani tusipate mashtaka kwamba huyu mtu kazini huanga ni mchapakazi sana, akifika nyumbani mume wake hana raha naye. Yaani ndoa inaanguka, lakini kazini kunainuka. Kanisani kunainuka, lakini kazini kuna shuka. Kazini kunainuka, lakini huku kuna shuka. No, Mungu kama amekupa hizo nafasi zote zitumikie kabisa. Kuwa na bidii, kuwa mtii, nenda mbele zake, mwambie Mungu, umenipa hizi nafasi zote hizi, ninaomba hekima ya namna ya kuenenda nazo ili nikupe matunda. Yaani haiwezekani kwenye ndoa kusiwe na matunda, sehemu nyingine kuna matunda. Sehemu zote Mungu anasubiri, anategemea matunda kutoka kwako. Kwa kama una nafasi nyingi nyingi Mungu amekupa, zote zitendee haki, nyingine isilegelege. Tumeelewana wana wa Mungu? Tumeelewana? Yes. Kwa hiyo nenda katafute hekima, omba kwa habari ya hekima kila siku. Omba kwa habari ya hekima kila siku. Nimewambia hili somo ni pana mno. Tukiamua kulichimba na kulichimba na kulichimba, tutaenda wala hatutamaliza. Lakini tunaamini kuna siku nyingine Mungu atatufundisha kutoka kwenye engo nyingine kabisa. Engo la leo ilikuwa ni namna ya kusolve matatizo yako kwa hekima. Kwa hiyo usiwe mtu mgomvi, usiwe mtu wa kukurupuka, usiwe mtu wa kupenda kujiinua. Wewe kubali kuwa mpumbavu, kubali kushuka, punguza maneno. Wale watu ambao mna maneno kama chiriko, punguza maneno. Naona mwingine anamwangalia mwenzake hapo, mwambie kabisa punguza maneno. Kuna watu mnaongea mno, mtu mwenye maneno utafanyia, utatolea hesabu hayo maneno. Punguza maneno, yani punguza maneno, punguza. Utakuwa utaonekana una hekima zaidi. Amen. Tumeelewana wana wa Mungu? Amen. Mungu awabariki.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Amina. Tunaamini kila mmoja umeweza kuelewa neno la hekima. Neno la hekima, na tunaamini unaenda kufanyia kazi. Wale ambao mko maofisini, kuanzia unapotoka hapa, unapoingia ofisini, anza kujikagua kuanzia Jumatatu ya kesho kwamba unakuwa ni mtu wa namna gani. Je, kifua kinajaa ndani ya sekunde, au ni mtu ambaye unakuwa na uwezo wa kujifanya mpumbavu ukashuka na kusolve vitu tofauti tofauti, na jinsi Mungu alivyo neno akiliachilia hivi, kesho unakutana na mtu anakutia hasira kuliko kawaida, akuone kama neno limeingia. Yani kesho asubuhi na mapema kwenye basi, ofisini, yani kila sehemu unaenda kula unakutana naye, unaenda huku unakutana naye, akikukanyaga kidogo, Mungu anataka kuone, ehe, hapa unafanyaje?
Utawaka. Na watu yani yeye akikanyaga kidogo yani ananguruma kama simba. Hunioni? Hunioni? Haleluya. Mtumishi, na hiyo ni kukosa hekima. Na kunguruma kama simba na pengine unakosa hekima kama wewe amekanyaga kidogo anaanza kuwaka. Haya sasa. Wale mnaowaka. Mtumishi anasema unaungurumaje kama simba? Haleluya. Kwa jitahidi kupunguza jazba. Juzi Mungu sijui alijua hili somo linakuja. Juzi nikakutana na changamoto kidogo. Sehemu tumepaki huko Dar es Salaam nanyi na mambo mengi. Tumepaki zetu sehemu kumbe haitakiwi kupakiwa. Tukawa namsubiri mtu aje. Nikarudisha kiti kwa nyuma nikapumzika kidogo. Hawajaja wenye mji wao. Wamefika pale. Kaka. Ananiambia, dada hapa uruhusiwi kupaki hapa. Uruhusiwi. Faini 70,000, 70,000. Kaambia, mbona mnapenda kutesa watu na nyie? Wewe unazungumza na serikali. Serikali na kutesa. Au twende juu, twende juu zaidi, twende juu zaidi. Hapa pakaanza kujaa. Ndugu yangu alikuwa ameniacha pale. Akaniambia ngoja niingie room mara moja. Nikamwambia ngoja mimi niendelee kumsubiri huyo. Naona kama upepo haukai. Hali ni hatari. Anawaka baba wa watu. Unasemaje? Unazungumza nini? Unanielewa? Unanielewa? Au nikupeleke ngazi za juu? Nikupeleke toa 70,000. Na tena unatakiwa uende sehemu nyingine. Yaani tusafiri tuchukue gari tupeleke sehemu nyingine kwenda kulipia. Hapa ndo panazidi kuuma. Sitaka kuongea tena, nikachukua simu nikampigia ndugu yangu. Hebu njoo mara moja. Nampigia simu yule baba akahisi kama namdharau. Unanidharau? Naongea na wewe unapiga simu. Unanidharau? Kaambia baba, anakuja mtu kulipa. Ndani mwangu machozi yananilenga. Yale machozi yalikuwa sio machozi ya kawaida, yani machozi ya hasira yananilenga. Baadaye nikasikia sauti inaniambia, unalia kwa ajili ya hiki? Alafu nikasema hivi kweli mimi tena mwanamke niliyebarikiwa kuliko wanawake wote? Nilie? Ah, silii. Katulia, nikamwambia baba, control number ni ipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia control number ni ipi? Akasema control number mpaka uende sehemu fulani ndio unalipia huko. Nikamwambia basi anakuja ndugu yangu. Anakuja kulipa. Akashuka, akaenda akawasiliana naye, maana mimi tungefika mwisho hali yangu ingekuwa mbaya. Nikamwambia dili na huyu hapa ndio atakayelipa hiyo hela. Kaenda kuongea naye. Lakini yule baba mwenyewe alikuwa na jazba. Haleluya. Na mimi kesi yangu nikaisolve kirahisi. Si nilitumia hekima mtumishi. Mtumishi ananiambia nilijitahidi, kwa hiyo bado sijafika kwenye level zina.
Yaani alijitahidi. Mimi nilivyoshuka kwanza alivyonipigia huko wamekutukamata huko, nikasema Mungu naomba hekima yako kabisa imtangulie ndugu yangu. Nimeshuka namkuta tu yuko kama ametulia tu. Hey.
Shabadilika mimi.
Yaani kabisa.
Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Ananiambia nimevuka ndugu yangu. Kuna watu hapa mko hivyo. Tena huku dawa na wawakia muda wowote unaweza ukapaki tu sehemu fulani. Unaambiwa 70 alafu ndio una 10. Unaanza hapa panauma. Haleluya. Jitahidi kuwa mpumbavu. Jifunze kama mtumishi. Mimi siku hizi najifunza. Zamani nilikuwa naona kama sielewi elewi, yani mimi nianze kushuka. Mbona ni ajenda nyingine, kuomba msamaha ilikuwa ni kitu kingine.
Lakini namuona mtumishi saa nyingine anakutana na watoto wadogo, vijana wadogo, wanaweza wakatamka tu maneno ya ajabu ajabu ni nini na nini, lakini anawaangalia anasema, Yesu wasamehe kwa sababu walijua litendalo. Nasema na mimi Mungu nisaidie nifike hiyo level. Mwambie huyu Yesu msamehe, maana alijua litendalo. Tena sio kwa kufeki, unamwambia kabisa. Haleluya. Ni ngumu lakini inawezekana. Kwa sababu mwisho wa siku yule mtu atakuja kujiona yeye ndo mjinga. Na wanajionaga wajinga. Mimi mara nyingi sana nilikuja kuwa najiona mjinga kwa mtumishi aisee. Yaani naweza nikawaka ndani. Mbona uzungumzi? Mbona uzungumzi? Yaani unatunaishije sasa tunaishije? Wewe dada wa watu wake yeye ana maneno mengi. Pole tu. Zungumza. Mimi nitakuwa naonekana wa ajabu. Mimi ndio nitakuwa naonekana mzungumzaji na wewe zungumza. Sasa nizungumze kama sina maneno nazungumza nini jamani? Zungumze nini? Unaona? Unaona? Unanichongea mimi. Hey. Mtumishi amesema hapa jua nini? Mimi nishajua, kwa hiyo sasa hivi inanisaidia. Haleluya. Kuna watu wana zile inferiority complex zinaletaga, yani unakuwa na viburi, unakosa hekima kwa sababu ya kuwa unajiwazia mambo negative tu, unajiwazia mambo ya ajabu ajabu. Hicho kitu kinakufanya unakosa hekima kabisa. Haleluya. Kwa sababu utakuwa ukikutana na mtu unawaza mimi niwaga nakataliwa, kwa hiyo wewe muda wote huko yani unajidefend. Unajidefend yani. Ka kitu kadogo tu. Apisha, pisha mimi yani mimi sikubalikagi tu yani. Sasa nani alikwambia kubariki? Wewe mwenyewe tu ndio umejihisi kama ukubalikani. Na kwa staili hiyo unajikuta ukubaliki kweli. Haleluya. Hekima ya Mungu ni pana. Inatusaidia mno kwenye mambo mengi. Ukienda kwenye biashara tumia hekima. Biblia inatuambia ulimwengu umeumbwa kwa hekima yake Bwana, si ndio? Kwa hekima ya Mungu. Kama ulimwengu huu au dunia hii imeumbwa kwa hekima, ina maana kama ni miti imewekwa kwa hekima, kama ni magari yamewekwa kwa hekima ya Mungu. Yaani sio Wachina, Wajapani, hao Wajapani wameletwa na Bwana. Haleluya. Mungu akaweka kitu kwenye fahamu zao kwamba hapa nitaweka nchi. Hapa, hiyo ni hekima ya Mungu. Hata kama hekima ya Mungu imetumika kutengeneza magari, hiyo hekima ya Mungu inatumika kutengeneza biashara yako. Haleluya. Kwa kaa, hakikisha unakaa vizuri na Mungu ili aachilie hekima kwenye biashara yako. Usiwe na mtu wa jazba jazba. Na ili upate kujua hii hekima ya Mungu, you need to be a man of spirit. Mtu wa rohoni. Ukiwa mtu mzuri wa rohoni, Mungu anaachilia hekima mpaka unajiuliza hichi kitu nimepataje kukijua? Hata sisi tukija tunajiuliza, wewe hichi kitu kimekuwaje kwaje? Sema mimi hata sielewi. Ni hekima za Mungu. Haleluya. Kwenye ofisi hivyo hivyo, vitu vilishashindikana, wametafuta solution kweli kweli, lakini unaenda pale mtu wa Mungu kwa utulivu na hekima ya Bwana, unashangaa solution zinapatikana kwenye mambo ambayo yalikuwa ni mazito na magumu, pengine hata miaka na miaka ilichukua kuweza kupata solution, lakini hekima ya Mungu ikaingia ndani mwako, solution ikapatikana pale kazini. Baada ya muda mfupi unakuwa promoted bila kusema fire, bila nini. Hekima ya Mungu ina nguvu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina mama na mtumishi ameongea hapa kwenye ndoa. Jana niwaambia nyie mna uwezo wa kumudu ndoa zenu. Kwa nini mnaruhusu nje waweze kumudu ndoa zenu? Mungu amekuweka wewe mme na mke muwe pamoja. Kwa nini uruhusu shetani aweze kukuharibia ndoa yako? Kwa nini? Usije ukasema mme wangu mimi aga ananguruma kama simba. Tumia hekima ya Bwana. Huo ungurumo wa kama simba utakuja kuuona ni wa kawaida sana, na huyu mwanaume utakuja kumuona ni mpole na mstaarabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo tuko kimwili sana, tunaenenda kwenye mambo kwa namna ya kimwili. Mwili umejawa na vitu vingi. Ukijawa na vitu vingi, nafsi yetu hizi nafsi zetu zinakosa uzima, zinakosa neno ambalo linaleta hekima na ya kusolve vitu mbalimbali kwenye maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine Suleiman na hekima yake, mpaka mtu anakuja kutoka mitaa ya mbali, naambiwa kuna mfalme ana hekima. Mungu kaachilia hekima kwake. Na wewe mwambie Mungu watu waje kutoka sehemu mbalimbali wanaitafuta hekima yako. Ni kitu kinachowezekana.
Yaani usiishi tu basi bora mradi kwamba unaamka asubuhi unaenda kazini, unarudi huko vile vile, maisha yako yako vile vile, alafu unaona kawaida. Wewe kama Mkristo jitahidi maisha yako yawe tofauti. Na ili yawe tofauti, hekima ya Mungu ni ya msingi sana kwenye maisha yako. Haleluya. Waya, jitahidi kuwa mpole, jitahidi kuwa mstaarabu, kuwa na busara, kuwa na vitu vingine. Lakini kwenye mambo mengine muhimu ambayo nataka nikwambie, ambayo utaweza kujitahidi, utaweza kufanikiwa. Nakwambia kwenye utajiri, kwenye mafanikio, hekima ya Mungu iko vizuri kweli kweli. Itakutajirisha. Haleluya. Biblia inasema hivi, hekima ya maskini hudharauliwa. Haleluya. Sasa hiyo ni Biblia ndio iliyotuambia hivyo. Nasema hekima ya maskini hudharauliwa. Mtu wa Mungu, ipo hekima ya Mungu ambayo itakufanya uwe tajiri na hiyo aibu iondoke kwenye maisha yako. Tuache kudharauliwa. Sisi watu wa Mungu tunaweza tukajitahidi kusema okay, sawa, Mungu anatupenda watu wote, tuwasikilize watu wote. Haya, hadi ambaye sio wa Mungu. Ukiwa na pesa hata kama sio mtu wa Mungu, yaani heshima ipo. Watakupigia magoti, watakufungulia kama nini, unafunguliwa, yani unapishwa. Haleluya. Pesa. Sasa sisi watu wa Mungu, watu wa ufalme, Mungu anatuambia mataifa yatawasilisha utajiri kwetu. Utajiri utawasilishwa na mataifa kwetu sisi. Lakini mpaka sasa hivi ukijiangalia hakuna utajiri wowote uliowasilishwa na mataifa, sio hata mataifa, makabila, kabila lako tu. Hakuna utajiri uliowasilishwa na kabila lako. Hakuna utajiri uliowasilishwa na watu wa taifa lako, wa lugha yako, wa jamii yako. Haupo. Na tukizungumza kwa habari ya utajiri mnakauka. Na mtumishi jamani, zungumza mambo mengine. Mtumishi ameongea hapa, acha dhambi. Sasa ameongea. Kazi yako ni wewe kuamua kuendelea na dhambi au kuacha dhambi. Kila siku unakuja hapa kwenye madhabahu, unaomba. Muombe Mungu akupe hekima ili uweze kupata utajiri. Haleluya. Kwenye huduma, kwenye sehemu mbalimbali, mwambie Mungu, naomba hekima yako. Nimekwambia kama Mungu anaachilia hekima kwa ndege hawa wanaruka, hiyo ni hekima ya Mungu. Ndege tunaona wanaruka, kunguru wanaruka, wanashuka, wanapanda. Unajiuliza wana engine yao, wanapaaje paje hawa ndege? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni hekima ya Mungu. Kwa kuna nguvu kubwa inayofanya kazi kwenye hekima ya Mungu ambayo tukiiweka kwenye maisha yetu tutakuwa ni watu wa tofauti kweli kweli. Na mimi Mungu wakati ananiambia, Beatrice, wewe sio mtu wa kawaida. Nataka hii dunia iweze kuelewa. Nataka ufanye, wewe utaenda kuliplan the world. Unaenda kubadilisha hii dunia. Mwanzoni nilikuwa sielewi, lakini aliponipeleka kwenye chuo nilichokuwa nasoma mipango miji, tulipokuwa field tulikuwa tunaenda vijijini. Unakuta kwenye vijiji hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika pale. Kwa sisi tunaingia tunaanza kuplan kijiji kwamba hapa itakaa shule, hapa kitakaa kitu gani, hapa kitakaa kitu gani, social services mbalimbali zitakaa hapa, hapa itakaa benki, hapa itakaa nini. Alafu unapeleka ile map ambayo umesha plan unaipeleka serikalini. Kwa serikali inaenda kuingia kati pale, inaanza kuona kama hapa tutaweka hiki, tutaweka hiki. Wakati Mungu amenipeleka pale, akanileta sasa kwenye dunia, ananiambia dunia ni rahisi sana kubadilika. Na akasema kama watu wengine wako tayari kuibadilisha dunia in a negative way, kwa nini watu wa Mungu wasiweze kuibadilisha dunia in a positive way? Haleluya. Ipo hekima ya Mungu katika kubadilisha dunia na inawezekana kabisa. Inawezekana. Tuliwahi kuambia kuhusiana na maono ambayo tumeona kwamba kuna organization kubwa ambayo imepangwa kufanya, inataka kuaminisha watu hasa wa Kristo kwamba Yesu hana nguvu, ila organization hiyo ina nguvu. Kwa hiyo wanacho plan ni kuhakikisha kwenye mataifa mbalimbali wanatoa huduma za kutosha kwa watu. Kwa wana Wanapita kwenye organization, ziko tena hiyo organization iko duniani kote. Kwa hiyo Tanzania kuna wako wana maofisi yao. Kwa hiyo wanatuma vitu Tanzania kupitia organization yao, waanze kugawa kwenye sehemu mbalimbali za watu ambao maisha yao ni ya ajabu, maisha yao ya kimaskini au ni dhaifu, wawape pesa, wawape mali ili waone hawa watu ndo wana uwezo wa kutusaidia sisi na sio Mungu, sio Yesu. Wakati Mungu anatupa yale maono, hatujamaliza hata siku ngapi, mtu akatutumia message, akatutumia document ya hiyo organization na vitu ambavyo tayari wameshapanga kwa ajili ya kufanya kwenye mataifa. Haleluya. Wewe umekaa hapa, kuna watu ambao wana plani kabisa na tayari imetengenezwa bendera, imeandikwa believe in this organization. Alafu Mungu wakati anatuonyesha, anaonyesha bendera hapa, alafu akaonyesha hapa bendera nyingine kwamba hii ya kubelieve in Christ haipo. Alafu iko hapa believe in this organization ambayo ni organization ya kimataifa. Haleluya. Kuna hekima ya kiduniani huko wanatumia, lakini sisi tunayo hekima ya Mungu. Tusipoitumia tutakuwa nyuma siku zote. Haleluya. Tutakuwa nyuma siku zote. Nimekwambia haya magari haya sio Mjapani, hii ni Mungu. Mungu ndo katengeneza haya magari, kaweka kitu kwa Mjapani. Ndege zote hizi zinazoruka unapanda tu umeyoyoma, Lakini ni Mungu. Sasa kama hekima ya Mungu imeweza kurusha ndege, mtu wa Mungu, Mungu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa hekima yake kwenye maisha yako. Kwa trust me. Leo tunapoingia kuomba hapa, mwambie Mungu, ninahitaji hekima zisizo za kawaida kwenye maisha yangu, ambayo nitataka kuwa wa tofauti kwenye ofisi yangu, ninataka kuwa wa tofauti kwenye huduma yangu. Sio hizi hekima ambazo tumezikalili. Ninataka hekima inayoshuka kutoka kwako, kwamba wewe nimelala nipate kitu, nasema hii ni hekima ya Mungu. Hii idea sio ya kwangu, hii ni hekima ya Mungu imeshuka. Haleluya. Watu wanapata utajiri kirahisi rahisi, wanafanikiwa kirahisi rahisi. Lakini sisi tungekuwa tunajua, tunakaa kwenye uwepo, hekima ya Mungu inashuka na kwambia nenda sehemu fulani. Unaenda, alafu kifika huko Mungu anakuambia fanya hiki na hiki. Unafanya, alafu unashangaa mambo yanakuwa mepesi. Vitu vinakuwa vyepesi. Lakini leo Mungu anazungumza na wewe, unaona kama hichi kitu hamna na nini. Hizo zote ni hekima za Mungu. Ungekuwa unatii, ungekuwa mbali sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine kama kuna watu tunaambia mambo yetu, idea zetu, tunaambia I say, jana nimelala, nimeota. Yaani nimeota kuna dawa fulani. Yaani nimeota kabisa naambiwa hii dawa inaweza kutibu ugonjwa fulani. Alafu wewe hauna imani. Wewe umeenda kumsimulia mwingine. Mwingine yule anachukua kile ulicho idea yako au ndoto yako au maono yako, anaenda kuyaweka kwa imani, kitu kinawaka. Anaingiza pesa, wewe uko ha. Haleluya. Mungu anazungumza na nyie, hekima zake zinashuka kila siku kwenye ndoto, kwenye maono, lakini hamzitilii maanani. Haleluya. Kila kitu ni kinaumbwa. Kila kitu kinaumbwa. Sasa kama kinaumbwa, Mungu ametuambia kaumba vitu hapa duniani kwa hekima. Kwa wewe na wewe tafuta hekima ya Mungu kuumba kitu kwenye huduma yako, kuumba kitu kwenye kazi yako, kuumba kitu kwenye biashara yako, kuumba kitu kwenye ndoa yako. Tafuta hiyo hekima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiyo ambayo alipewa Suleiman. Wewe sasa unafikiri unaomba Mungu nipe hekima kama Suleiman, nipe hekima kama Suleiman, Mungu nipe kila siku, nipe hekima kama Suleiman. Unakuwa uione hiyo hekima. Kumbe Mungu anazungumza na wewe. Unafikiri hekima ya Mungu si na lidude la aina gani, labda litashuka la manini. Ndoto, maono, neno lake linapokujia ni hekima ya Mungu inashuka na kukwambia go this way, move in this direction. Lakini sisi tunataka lije hivi. I say, fungua kinywa. Unaniamini, unamwamini Bwana. Tanua upande wa kulia. Au kushoto. Ndio unaona hilo ndio hekima hilo. Haleluya. Tubadilike wa Kristo. Umeelewana vizuri? Funika macho yako tumshukuru. Baba, tunasema asante kwa neno lako.